Chadema ni chama halisi cha upinzani. Hatuhitaji kuwa na state project, hatuhitaji kuwa na chama kinachotumiwa na dola kinakuja kupinga Chadema. Yaani ni maajabu duniani, chama cha upinzani huwa kinapinga chama kilichoko serikalini, lakini kuna chama kinaundwa kupinga chama cha upinzani. Ulishawahi kuona wapi hilo jambo? Yaani chama kingine kinaundwa ili kipinge Chadema. Sasa mnatupinga kwa lipi? Sisi hatuko madarakani, sisi tunataka madaraka, tubadilishe nchi. Uongo kweli? Tusababishe rasilimali zilizoko zitumike kuendeleza maisha ya watu. Sasa nyie mnaundwa mje kutupinga ili iweje? Sasa haya ni ya muhimu nikayasema, na nitasema kwa kifupi. Iko hivi, kuna watu jana wamejitokeza, na kwa sababu wamejitokeza, wamezungumza, wanapaswa kujibiwa kidogo, halafu tutaendelea na hoja yetu ya no reform. Kuna watu tumekuwa nao kwenye chama muda mrefu kabisa, wamekuwa kwenye secretariat ya chama chetu makao makuu, na bahati nzuri wote, hakuna ambaye amewahi kuchaguliwa kwa lolote. Mimi Heche nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa. Actually kwanza nimekuwa diwani wa kata ya Tarime mjini nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Kwa ni mtu nimechaguliwa. Nimekuwa mwenyekiti wa vijana taifa kwa kuchaguliwa kwa kura. Nimekuwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti yenye mikoa ya Mara, Shinyanga na Simiyu. Nimekuwa mbunge. Tulikuwa na huyu jamaa yenu huyu hapa. Naitwa nani huyu? Bilakwate, mtu wa kujipendekeza pendekeza sana serikalini, kurambaramba viatu hivi na kupiga makofi, tunawaita city warmers, yani wapasha viti. Kuna wabunge wa wananchi wanaojua kujadili hoja za wananchi na kuna wabunge wapasha viti, viti viwe na joto. Miongoni mwenu ni huyu wa kwenu. Uongo kweli? Tulikuwa naye bungeni, sio? Kipindi kilichopita. Na wote mnakumbuka yule dada nani yule? Anatropia alimshinda uchaguzi. Uongo kweli? Alimshinda uchaguzi. Sasa nimekuwa bungeni. Hawa jamaa zangu waliozungumza jana, hakuna miongoni mwao amewahi kuwa kiongozi wa kuchaguliwa kwenye